Cha leo zimeibuka hoja mbili. Hoja ya kwanza ni hoja ya bajaji, na hili ilikuwa ni agizo la katibu tawala wa mkoa ambaye alikuwa na kaimu nafasi ya katibu tawala katika kikao chetu kilichopita cha baraza la madiwani. Alitoa agizo kwamba madiwani wa Mbeya wa halmashauri ya jiji waangalie jinsi gani waweza kudhibiti bajaji. Basi katika majadiliano kwenye kamati zetu, kamati za kudumu, majadiliano imepita pita, imefika mahali sasa ikabidi lazima baraza liazimie na kutoa agizo kwa mkurugenzi kwamba kuanzia sasa bajaji tusitishe usajili. Na hii imekuja kwa sababu Mbeya bajaji zimekuwa nyingi kupita kiasi. Hata maeneo mengine mtu akinunua bajaji anataka kuipeleka Mbeya. Imefika mahali kama Mbeya imekuwa dampo la bajaji. Sasa imefika mahali tunasema hapana, sasa tunasitisha usajili. Lakini bahati nzuri hili agizo ambalo sisi tumelitoa au azimio ambalo tumelitoa leo, vile vile kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya nayo waliazimia jambo kama hili. Kwa hiyo jambo ambalo tumeungana wote sisi na kamati na kuu ya wilaya tumepiga marufuku au tumesimamisha usajili wa bajaji mpya kwa sasa, ili zile ambazo zinakuwepo kama zitakuwa zinaharibika zisirudi zingine. Lakini tumetoa maagizo kwa watendaji wetu walisimamia hili kwa karibu, sababu kuna watu wengine ananunua bajaji mpya, utakuta bajaji mpya kabisa iko, lakini namba ya zamani kabisa ya usajili. Kwa hiyo haya yote tunaona kwamba lazima ifike mahali tudhibiti hivi vitu, ili tudhibiti, kwa sababu hali ya Mbeya kila mmoja anaiona. Kwa hiyo ndio maana baraza limeazimia kwamba kuanzia sasa usitishaji wa usajili wa bajaji mpya, lakini tutaendelea kufuatilia zile ambazo zina dakia dakia namba za zamani, tutaendelea kufuata utaratibu kuona kwamba inafika mahali gani ili bajaji ziweze kupungua katika jiji letu la Mbeya. Pamoja na athari za kisiasa na za kibiashara, lakini lazima tufike mahali mji upangike. Hauwezi kuwa na mji ambao haujapangika, mji ambao vurugu zinakuwa kubwa kupita kiasi. Mbeya ni sehemu ya jiji katika majiji sita ya Tanzania. Kwa lazima ifike mahali nidhamu iwepo, jiji lipangike. Bajaji zitakapokuwa kidogo, zitakapokuwa chache zitapangika. Lakini baada ya kuona kwamba sasa imefika mahali pengine sasa tuna haja ya kusajili bajaji, basi tunaweza tukaazimia tena tukalitengua azimio letu na bajaji zikasajili. Lakini kwa sasa barabara zetu bado ziko katika hali duni. Barabara ndio sasa hivi tunategemea kwamba muda si mrefu barabara ya njia nne itaanza, nafikiri wakati wote tutaingia mkataba, na barabara za mitaani kilomita 23 nazo zitaingia kwenye mkataba, wataanza kazi. Kwa hiyo baada ya kuboresha barabara, hali ikiwa nzuri, tunaweza tukawaachia wakaendelea kufanya biashara zao, lakini kwa nidhamu na utaratibu maalum. Sababu bajaji zimekuwa na mambo mengi ambayo inafika mahali mpaka inatisha. Utakuta kijana miaka 14 leo anaendesha bajaji, hana leseni, hana nini. Ana bajaji inapakia watu zaidi ya watano kwenye bajaji, watu sita saba. Bajaji inafanya ajali, mwenye bajaji akikugonga anakimbia, wala humjui utamuonea wapi. Kwa hiyo mambo mengi ambayo kwa anayafanya sasa hivi vitu nataka lazima tuwape mafunzo, ifike mahali wajue sheria za usalama barabarani, wafuate utaratibu. Kishafikia mahali kama hapo, kila mtu akishajua wajibu wake, nafikiri jambo la bajaji halitakuwa tena zito, kwa sababu itakuwa kila mtu kaelewa wajibu wake, kila mtu anafanya kile ambacho anatakiwa kufanya. Sababu unaweza kufika hata kwenye traffic light kukuta magari yamesimama, lakini bajaji akija akachoropoka hapo anaweza kuhatarisha maisha ya watu. Lakini haya yote ni kwa sababu ambayo inatakiwa nidhamu iwepo katika kutumia vyombo hivi vya moto.